Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka kwa wale ambao kwamba wameiona posta yangu ya khutba yangu ya leo, mada inasema mambo sita kila salafi lazima ayajue. Mambo sita kila salafi lazima ayajue. Na hapa tukisema salafi hatukusudii watu fulani sehemu fulani, bali pia sisi tunajikusudia ni masalafi biidhnillah, kwa sababu asli ya neno salafi inakusudiwa katika dini yetu ni kuwa ni ile karne tatu ambayo kwamba ni bora zaidi, nayo ni karne ambayo kwamba alikuwa ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha karne inayofuata, kisha karne inayofuata, bimaana miaka 300 kutokea kutumilizwa Mtume, miaka 300 hizo ndo kurun bora zaidi. Na biidhnillah sisi hatuwezi kuwa kama wao, lakini tunamuomba Allah atutilie taufiki na kutufanyia wepesi tuweze kujifananisha na wao japo kwa machache. Hakuna yoyote ambao kwamba ataulizwa, je, wewe wafurahia watu kuwaiga masahaba ridwanullahi alaihim, akakataa. Lakini sasa hii tuko wakati mtu akiulizwa, je, wewe ni salafi, baadhi yetu huenda tukakataa. Mtu akiambiwa wewe ni salafi, aseme la, mimi si salafi. Kwa nini baadhi yetu wakatae? Kwa sababu tabia ya wale ambao kwamba hivi sasa wamejinasibisha na usalafi, kuna tabia fulani labda jamii haijaikubali, au kuna tabia fulani isiyopendeza wako nayo, ndio maana imepelekea baadhi ya watu kukataa kunasibishwa na jina la usalafi, pamoja na kuwa jina hili linatupelekea tuwe tumenasibiana na kuwaiga masahaba ridwanullah alayhim, lakini tabakia vile vile husnu niyya ma yulazimu husnu al-a'mal. Siku zote nia ikiwa mzuri hailazimu matendo pia yawe mazuri. Waweza kuwa uko na nia mzuri lakini matendo yako sio mazuri. Na pia jina huenda likawa zuri, lakini aliyoitwa hilo jina si mzuri. Ni wangapi wanaitwa Ali, jina la sahaba radhiallahu anhu, lakini ukiangalia matendo yao ilikuwa wafaa waitwa Abu Jahal. Ni wangapi waitwa Muhammad, jina la mtume bora kushinda mitume wote, lakini ukiangalia matendo yao hawana tofauti na Iblis. Kwa hiyo jina isitughuri Waislamu. Ndio maana nikapendelea mimi nitoe mada mambo sita lazima kila salafi ayajue. Kilichonipelekea nitoe mada hii ni kwa kuwa hali imefikia wasi zaidi, mtu kupotea na akajua nimepotea yuko na afadhali kuliko yule aliyopotea na akadhania upotevu wake ndio haki, huyu yuko hatarini. Kuna kijana mmoja aliwahi nieleza nikiwa da'wa Migori kule kwamba ilikuwa akisoma katika marakis, miongoni mwa marakis za hawa ambao kwamba wanajipiga vifua kwamba wao ndo masalafi peke yao, wao ndo masalafi piwa, sisi wengine ni feki feki. Asema kuna jambo alifanya akakosea, ilipelekea babake kunasihiwa amtenge mpaka mtoto wake.
Asema wallahi Muhammad, nalala na babangu nyumba moja, lakini hatuongeleshani. Nikiwa na shida nitamwambia mama, lakini baba hawezi nisikiliza kwa sababu nifanyia muqataa, mimi ni hizbi. Ikiwa imefikia hali ya baba kumkata mtoto wake kwa madai ya usalafi na uhizbi, twaelekea wapi sisi? Twaelekea sehemu ya hatari. Na nilitangulia kutoa kisa kimoja kimetolewa na mmoja katika mashekh Saleh As-Suhaimi rahimahullahu ta'ala, kuelezea bwana ambao kwamba alikuwa salafi akamwingiza mke wake katika usalafi. Huyu mke akamwambia mamake kwamba babake ni hizbi mubtadi, si salafi. Mama kuambua na huyu mke ambao kwamba ni binti yake, ikapelekea mama kumfanyia mqataa bwanake kwa muda wa miaka 3, kwa sababu bwana ni mubtadi, ni hizbi na mama ni salafi. Miaka 3 mtu amekatana. Kesi hii ikapelekwa kwa mmoja katika mashekha aitwa Saleh Suhaimi. Lakini haya mambo yote yamekuja yakaharibika kwa sababu wengi waliokuwa na uchache wa uelewa na uchache wa elimu wanataka kufanyia kazi na kutekeleza wajibu wa maulama, sisi ndo tuutekeleze. Ndo maana tumekuja kuharibu mambo mengi sana. Mimi nasema kwa kinywa kipana, ikiwa tutafata maswahaba tutapata dhambi na tutaangamia, lakini ikiwa tutawafuata masalafi wa 2022 hatupati dhambi wala hatuangamii. Sijui mnanielewa? Na ikiwa sisi tutawaiga maswahaba basi na kujiita jina la usalafi tutapata thawabu na wala hatupati dhambi. Lakini ikiwa tutajiita majina mazuri na tudhihirishe matendo yasiyokuwa mazuri, hapo ndipo tutakapoharibikiwa pakubwa sana. Allah tabaraka wa taala ametuhimiza tufuate masalafi, sahaba ridwanullah alaihim, ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameshawaridhia, na sisi ni lazima tuwaridhie, na sisi ni lazima tuwaige wale walioridhiwa na Allah. Mambo matatu: ikiwa wewe ni khurafi, ikiwa wewe ni tarika, ikiwa wewe ni ahlus sunna wal jamaa, ikiwa wewe ni salafi, ikiwa wewe ni ahlul hadith, ikiwa wewe ni ahlul athar, ikiwa wewe ni firqatun najia. Mambo matatu tunayakubali sote. Jambo la kwanza tunalolikubali, hakuna anayofahamu dini ya Kiislamu kushinda masahaba ridwanullah alayhim. Jambo la kwanza. Kwa hiyo lazima ili tuifahamu dini yetu tuwaige hawa na tuwafuate hawa, ndio tutafahamu vizuri. Jambo la pili tunalokubaliana, hakuna watu waliokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda masahaba ridwanullah alaihim. Sisi ili tuwe tumpenda kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwaige hawa waliokuwa na mapenzi ya dhati ya juu zaidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu tunalolikubali, hakuna watu walikuwa na pupa ya kufanya jambo lolote zuri walilojua ni zuri kushinda masahaba ridwanullah alaihim. Sasa ili sisi tuweze kufanya jambo lolote zuri, tuwaige wao, walikuwa na pupa zaidi yetu ya kufanya mambo mazuri. Haya mambo matatu tunakubaliana sote. Kwa maana hiyo, watu bora wa kuigwa na watu bora sisi kujinasibisha kwao ni masahaba ridwanullah alaihim. Lakini leo wengi tunajinasibisha kwa majina makubwa makubwa mazuri. Lengo si kuitaka haki, lengo ni kutia furqa na kutia dhaghina na kutia chuki baina ya watu. Hii ndio lengo peke yake. Na lisanul hali afsahu min lisani almaqal, hali inabainisha zaidi kushinda maneno yangu yanavyobainisha. Allah tabaraka wa taala ameshasema katika Qur'an, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Ukifuata barabara isiyokuwa ya masahaba utaangamia. Ili imani yako itimie, waige masahaba. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Hawa ndo wale ambao kwamba Allah ameshawaneemesha kwa swala tano. Sisi tunaomba sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze barabara ya wale ambao kwamba umeshawaneemesha.
Kwa kuwa washaneemeshwa, kuna mambo walikuwa wakifanya ndo wakapata neema, na sisi tuneemeshwe kama wao, tufanye yale waliokuwa wakifanya wao, tutaneemeshwa. Hadi hapo Waislamu tunakubaliana masahaba lazima tuwaige na masahaba lazima tuwafuate, hii ni guarantee. Lakini leo wewe ili tuone tumefuata masahaba mpaka tukufuate wewe, hapo itakuwa tumekosea. Sisi tutajivunia kufuata masahaba, lakini sisi hatuwezi fuata watu fulani wa sasa mpaka uwafuate watu fulani. Kenya kuna watu maarufu, ukiwafuata wewe ndio utakuwa salafi. Tanzania kuna watu maarufu, ukiwafuata utakuwa salafi. Mombasa kuna watu maarufu na Nairobi, ukiwafuata ndio utakuwa salafi. La, hii salafi si kampuni ya mtu Waislamu, si UDA na ODM, ni haki na batil peke yake. Na sisi sote ni Waislamu, sote tunamwabudu Mungu mmoja, sote tunamwamini mtume mmoja, sote tunafuata kitabu kimoja, sote tunaelekea kibla kimoja, sote tauhidi yetu ni moja. Kwa nini patikane furqa baina yetu? Leo Waislamu tunapigwa na watu wawili. Kuna watu wako nje wanatupiga na kuna watu wako ndani ya duara letu wanatupiga. Wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na Manasara wanaenda mbio. Vijana wa Kiislamu wangapi na wangapi wanaritadishwa? Wengi. Na waliokuwa ndani ya Uislamu, Ahlus Sunna wal Jamaa, wanalaghaiwa na kudanganyiwa na Mashia. Wangapi wamebadilika wakawa Mashia? Wanawatukana maswahaba na wadhania ni dini. Hawa maadui zetu wamepata nguvu ya kufanya yote, kwa sababu sisi kwa sisi kila mmoja amrushia mwenzake mshale. Yule yuko kwa batil, mimi niko kwa haki. Yule amepotea, mimi nimeongoka. Yule ni hizbi, mimi ni salafi. Maadui zetu wakazidi kutawala na kuwafanya vipenzi vyetu wa jana kuweza kufarikiana na sisi. Kwa hiyo Waislamu sote tukubaliana kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa hawajiiti masalafi, lakini wameitwa salaf kwa sababu wametangulia na wao ni wema. Ilidhihiri wakati baada ya karne tatu kumalizika, miaka 300 kusonga mbele, maulama na tabi'in kujiita masalafi ili kupatikana tofauti baina ya watu wa haki na watu wa batil. Lakini tuweni waadilifu. Haya naeleza ili wale masalafi wayasikie, alafu wayapime, wasiyapinge kwa sababu aliongea ni mtu anaomchukia, wasiyapinge kwa sababu aliongea ni mtu asiyokuwa pamoja na wao au katika pote lao. Hao walijiita masalafi kujitofautisha baina ya firqa Mu'tazila na firqa Ahlus Sunna, baina ya firqa Khawarij na firqa Ahlus Sunna, baina ya firqa ya Qadariya na firqa Ahlus Sunna. Wewe leo utamtengaje ndugu yako hayuko katika pote hizo zilizopotea? Wallahi hali ni ya hatari, na sijui kama nyinyi mnaona yale ambayo kwamba mimi naona. Kitu cha kwanza salafi lazima ajue, kitu cha kwanza salafi lazima ajue kwamba haya mapote yote leo tutaja Jamaatu Tabligh, tutaja Jamaatu Ikhwan al-Muslimin, tutaja Jamaatu al-Qadariyya, Jamaatu al-Mu'tazila, Jamaatu al-Jahmiyya, Jamaatu al-Mushabbiha, Mu'attila. Hizi pote zote twazitaja. Swali mimi naulizeni, as'alukum billah, kuna yoyote tablighi aliinuka akasema kwamba mimi ni kundi langu ni kundi la kitablighi? Au kuna yoyote hizbi kama mimi ambao kwamba ni hizbi, kuna mahali popote nimewambia mimi hizbi? Hakuna, si ndio? Lakini matendo ya mtu na sifa za mtu zinapelekea yule mtu anasibishwe kulingana na sifa zake, si ndio? Makhawarij wameitwa makhawarij kwa sababu walikuwa na sifa fulani wakaitwa makhawarij, lakini hakuna hata mmoja ambao kwamba ni khariji yeye amejiita mwenyewe mimi ni katika khawarij, hakuna. Hata wale kadaria hakuna aliyejiita hivyo, lakini sifa ilivyopatikana wakaitwa. Na Mu'tazila hivyo hivyo, sifa ilivyopatikana waliitwa.
Sasa kujinasibisha na kitu si kujiita, ni kuwa na sifa ya zile vitu. Lakini tukisema hivi tuambiwa sisi twapinga watu wasiige maswahaba. Sisi wenyewe kuswali kwetu ni kuwaiga maswahaba, kufanya yote katika ibada ni kuwaiga maswahaba, na tusipowaiga wao sisi hakuna kitu tofanya, tunajaza vumbi katika gunia, na hilo haliwezekani. Jambo la kwanza lazima tulijue, masalafi wote na sote biidhnillah tuko hapa msikitini, sote ni masalafi. Hakuna Muislamu aliyokuwa na Uislamu sahihi ikiwa hajafuata masahaba ridwanullah alaihim. Jambo la kwanza lazima tujue kwamba ummatul islami ummatan wahida, umma wa Kiislamu ni umma mmoja. Allah amesema katika Qur'an katika aya mbili, Suratul Anbiya na Suratul Mu'minun, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Hiyo ni Suratul Anbiya. Ama Suratul Mu'minun Allah sema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Fa'budun, hiyo ni malengo ya sisi kuletwa duniani. Fattaqun, hiyo ni wasila na njia ya kutufikisha kumwabudu Allah peke yake. Mtume Allah amesema huu umma ni mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja ilikuwa umma kuna uadui ndani yake, na kuna kila mmoja, kullu hizbin bima ladayhim farihun, akatia mapenzi baina yao, akawafanya waliotengana kushikamana na kuwa wamoja. Hii ndio kazi Mtume amefanya. Kwa nini leo ije usalafi badala ya kuwafanya waliochukiana wapendane, inafanya waliopendana wachukiane, inafanya familia moja kila mmoja mwekea uadui mwenzake? Hii ni usalafi ama ni nini? Ketini sisi wenyewe tufikirie na muzingatie haya ambayo kwamba tunayasema. Huu umma wa Kiislamu ni umma mmoja. Kwa nini ni umma mmoja? Kwa sababu tumwamini Allah tabaraka wa taala mmoja peke yake anastahili kuabudiwa. Kwa sababu tuamini mtume wa mwisho bora zaidi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tumuige. Kwa sababu tufuata kitabu kimoja Qur'an, kwa sababu kibla chetu ni kimoja, kwa sababu akida yetu ni moja. Waislamu, haya mapote yote niliyotangulia kuyataja hatujatofautiana nao kwa kumwamini mtume, hatujatofautiana nao kwa kumwabudu Mungu mmoja, hatujatofautiana nao kwa kuelekea kibla kimoja, hatujatofautiana nao kwa kusoma Qur'ani moja. Tulichotofautiana ni kimoja tu, tumetofautiana sehemu moja. Sisi tunasema tauhidi imegawanyika sehemu tatu. Kuna tauhidu rububia, kuna tauhidu uluhia na kuna tauhidu asma wa sifat. Rububia tumekubaliana sote, uluhia tumekubaliana sote, lakini hapa kwa asma na sifati hapa ndo tumetofautiana, ndo mapote yote haya yakapatikana. Katika akida ndo imepatikana tofauti baina ahlus sunna wal jamaa na hii mapote yote yaliyopotea. Lakini mimi na wewe leo akida yetu ni moja. Mimi naamini kwamba Allah istawa ala arshihi fawqa sab'i samawat, Allah yuko juu ya arshi yake, juu ya mbingu ya saba. Naamini kwamba Allah ilmu yake imeenea kila mahali iko. Naamini kwamba Allah yuko na mikono miwili, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Naamini kwamba Allah tabaraka wa taala samiun basir, yatakallamu bima shaa kaifa shaa mata shaa. Naamini kwamba Allah anasikia, Allah anaona, anaongea anachokitaka wakati anaotaka, namna anaoitaka. Hii yote naamini, na hii ndio akida Ahlus Sunna wal Jamaa, na hii ndio akida ya salafu na saleh. Wewe uje uniambie kwamba wewe si salafi, ni nani kama si salafi? Ama wale ambao kwamba ni muattila wamekuja kupinga sifa za Allah kwa kuhofia ya kuwa wakielezea sifa za Allah itakuwa wamemfananisha Mungu na kiumbe, wamehofia. Lakini Allah alijua fikra hii itakuja.
Akajalia viumbe alivyoviumba, pamoja na kuwa sote ni viumbe, lakini tumetofautiana. Sote tukubali ndege yuongea, si ndio? Lakini binadamu anavyoongea na ndege anavyoongea ni sawa, si ni tofauti? Ikiwa viumbe tumetofautiana kwa namna ya sisi kuongea, kweli nikisema Allah anaongea moja kwa moja itakuwa nimemfananisha na binadamu. Yani sote tukubali ndege yuongea, samaki yuongea, mdudu yuongea, chungu chungu yuongea. Qalat namlatun ya ayatu annamlu dkhulu masakinakum, chungu chungu yuongea. Lakini ikiwa imeshindikana kufanana kuongea kwa chungu chungu na mimi binadamu, basi ni aula zaidi nithibitishe Allah anaongea, lakini anaongea kivyake, haifanani na mimi. Hii ndo akida ya kisalafi. Na bila shaka waliokuwa na akida kama hizi hawajatupiana majina mabaya mabaya, hizbi, mubtadi, mumayyi. Wacheni mambo kama haya, tusiwe kama wanasiasa, kila mmoja apigia debe upande wake. UDA atapigia debe UDA na PNU na ODM, kila mmoja atapigia upande wake. Hii ni dini, tusifanye dini yetu kama watoto wanaocheza mpira. Si mnafahamu ule mpira wa makaratasi unaoshonwa, unajaza makaratasi mingi, unashonwa, wanacheza. Wakikosana wale watoto, kila mmoja yochukua chake, mwenye kamba yochukua kamba yake, mwenye karatasi yochukua makaratasi yake, mwenye sponji yochukua sponji lake. Mwisho mpira huo unaenda wapi? Si unaharibika na unapotea, si ndio? Tusifanye dini yetu hivyo, kila mmoja avutie kwake. Tutaiharibu dini na tutawapatia nguvu maadui wa Allah tabaraka wa taala, ambao kwamba ni mashia, ambao kwamba ni wale wasiokuwa Waislamu. Wallahu a'lamu bi'a'daikum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an amesema, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na hakika hii umma wenu ni umma mmoja. Na umma katika Qur'an imekuja kwa maana nne. Umma katika Qur'an imekuja kwa maana ngapi? Nne. Maana ya kwanza, umma katika Qur'an ni kiongozi mwenye kufuatwa. Wa inna Ibrahima kana umma, Ibrahim ni umma, bimaana ni kiongozi mwenye kufuatwa, ambao kwamba hata Mtume Muhammad aliambiwa amfuate Ibrahim, wattabi' millata Ibrahima hanifa. Na umma pia imekuja kwa maana ya zama na wakati, wadhakara ba'da umma wala in akharna anhum al'adhaba ila ummatin ma'duda. Umma ikaja ni zama, ni wakati, ni muda maalum. Na umma pia imekuja kuonesha jinsi ya fulani katika umbile fulani. Allah sema, ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laula anna alkilaba ummatun min al-umami la amartu biqatliha, bimaana lau ingekuwa umbwa si jinsi katika jinsia fulani ya viumbe, ningeamrisha pia yeye auawe. Na imekuja maana ya tatu, maana ya nne, umma kuonesha mila, kuonesha dini. Inna wajadna abaana ala umma, sisi tumewapata wazazi wetu kwa mila hii, kwa dini hii. Hii ndio maana nini umma. Na sisi ili tuwe pamoja sote ni lazima tumwabudu ibada sahihi Allah ya kumwabudu peke yake, wa ana rabbukum fa'budun. Bimaana yule anayeabudu sanamu, yule anayeabudu kaburi maiti, yule anayeabudu wali haingii katika umma huu, kwa sababu yeye amwabudu Allah peke yake anayestahiki kuabudiwa. Na huu umma wetu umehusishwa na mambo matatu.
Umma umehusishwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, ummatu tauhidi wal wahda. Hii umma huu ni umma wa tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, wal wahda, na umoja. Ikipatikana tauhidi kikweli kweli, itapatikana umoja. Ndo Allah akamwamrisha Mtume Muhammad akamwambia, sema kul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Njooni kwa neno litakalotuweka sawa sote. Hii ndio tauhid, tusimwabudu isipokuwa Allah peke yake. Lakini leo masikitiko, vijana wetu walioifuata haki, wanaodai wameifuata haki, mtu ataswali swala tano msikitini, wakikutana nao wamefura, hawaongei, tadhania wamekula hamira. Lakini wakikutana na mnasara Mkristo anayesema anna lillahi walad, utamwona yuacheka, yuatabasamu vizuri, alafu akwambia hii ndo manhaj. Huo ni uhuni, si manhaj. Ndugu yako Muislam, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, alkalimatu tayyiba sadaqa. Jambo la pili, huu umma umesifika nao ni ummatu da'wa wal hidayah, ni umma wa kulingania na umma ulioongoka. Na hauwezi kulingania mpaka uwe na sharti tatu. Ya kwanza alilmu, uwe na elimu kile unachokilingania. Ya pili aladlu, uwe na uadilifu kwa kile unachokilingania. Ya tatu asabru, uwe na subra. Lakini leo hawa ambao kwamba wanatutoa chomozi na kutuumiza vifua, wataka leo leo wakwambie hii ni batil, leo leo uache. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania masahaba wengine miaka 23, kina Ikrima walikuja kusilimu baada ya fathi Makka. Ikiwa huyu ni mtume, kiumbe bora, dawa yake ni bora kushinda yako. Kuna watu walimwamini baada ya miaka 20. Kwa nini wewe wataka leo leo useme, leo leo watu wakutii? Na usipotiiwa leo leo, hizbi yule hafai. Nilishamnasihi. Yani siku hizi wapewa nasaha ili ipatikane sababu ya wewe kuaibishwa mbele ya watu. Haupewi nasaha kwa sababu ni ibada. Wapewa nasaha ili kesho ukisimangwa ukatolewa radhi, mbona hujaenda kumnasihi? Nilishaenda kumnasihi amekataa. Yani ipatikane sababu. Lazima alilmu qabla al-amri wan-nahyi warifqu ma'ahu was-sabru ba'dahu. Kabla hujaamrisha jambo lolote na kukataza, kuwa na elimu. Wallahi watu wengi tutumia maneno ya maulama, maneno ya tabi'in, maneno ya salaf kuyaweka kwa watu ambao kwamba wastahiki tukawadhulumu. Sikieni haya maneno. Mmoja katika maulama nadhani ni Ayubu Sakhtiyani, mtoto wake ametoka kwa kiongozi wa Mu'tazila, watu ambao kwamba wamepinda kiakida, akida yao ni mbaya. Akamuuliza mtoto wake, umetoka wapi wewe? Akamtajia, nimetoka kwa fulani. Huyo akamwambia mtoto wake, wallahi ya bunayya la an tujalisa khinziran wa kiradatan wa kilaban ahabbu ilayya min an tujalisa ahla alahwa. Mtoto wangu, kuketi wewe na manguruwe, kuketi wewe na matumbiri, kuketi wewe pamoja na maumbwa kwangu ni bora zaidi kuliko kuketi na watu wa hawa kama mtu fulani. Nguruwe ni najis, umbwa ni najis. Kwa nini huyo amefadhilisha mtoto wake aketi na umbwa na manguruwe ambao kwamba ni najis kuliko keti na yule? Wewe uje utumie maneno hayo kumnasibisha mtu ambaye kwamba labda amekupinga kwa rai yako. Haya maneno yametumika kwa mtu ambaye kwamba yuko na unajisi wa akida, unajisi wa moyo. Kwa hiyo mtu aliyokuwa na unajisi wa moyo ni muovu kushinda nguruwe ambao kwamba ni najisi.
Wewe uje utumie maneno hayo mnasibishie mtu ambao kwamba labda akiingia msikitini wasema nawaitu salli fardhu salati dhuhri 4 rakaat, uje mbandikize hayo maneno alafu useme hii ni manhaj. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqim. Lazima tuwe na rifq, lazima tuwe na subra, lazima tuwe na elimu kile tunachokilingania. Kuna mmoja juzi naongelea masail baada lishaa kuja kunivamia, nataka kujadiliana na mimi. Wewe wakataza watu wasijiite salafi. Ongea na kusikia. Mtume mwenyewe amejiita salafi. Mtume amejiita salafi wapi? Mtume amejiita salafi alipokuwa akimwambia Fatima radhiallahu anha, ni'ma salafi ana laki, mimi ni salafi bora kwako wewe, mimi ni salafi bora kwako wewe. Alafu hapo hapo siku ya pili wanitolea mimi raddi, wasema kwamba watu wanadai kujiita masalafi haifai, ni bid'a, kwa sababu maswahaba hawajajiita masalafi. Ndiyo, maswahaba hawajajiita masalafi kwa sababu Uislamu wakati wa maswahaba ilikuwa ni sahihi, umesahihika, hakuna mapote zilizopotea. Ndio maana maswahaba hawajajiita nini? Masalafi, si ndio? Jana yake akuja kuniambia kujiita salafi ilianza kwa Mtume, ilianza kwa Mtume kujiita salafi. Siku ya pili inatolewa raddi, maswahaba hawajajiita masalafi kwa sababu salafi Uislamu wakati ule ni sahihi. Bimaana ingekuwa ipatikana firka zilizopotea, wao wangejiita salafi kujitenganisha na zile firka mbaya. Sasa mimi najiuliza swali, kweli hao wanajielewa? Ikiwa maswahaba hawajajiita salafi kwa sababu Uislamu ni sahihi, mbona wewe waje kunitolea dalili kwamba Mtume mwenyewe amejiita salafi kwa Fatima aliposema neema salafi ana laki? Ama Uislamu wa Mtume haukuwa sahihi, wa maswahaba ndo sahihi, ndo maana kujiita salafi. Tazabbabu kabla an yatahasramu, wamekuwa zabibu kabla kupitia stage ya nyuma, wameruka ile stage ya nyuma ya tahasrum, ndo maana wakaleta maafa zaidi. Kwa hiyo pili ni da'wa, na hii da'wa ifanywe kama alivyosema Imam Shafi rahimahullah ta'ala, ta'ammadni binusihika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jamaa fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda istima'a fa in khalaftani wa 'asayta amri fala tajza' idha lam tu'ta ta'a. Kuna mmoja aliwahi nipigia simu akaniambia mimi nakunasihi, lakini ili nikunasihi nitakunasihi kwa sharti moja, chukua ahadi kwamba utafuata nitakaokuambia. Nikamwambia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kwa Abu Jahl hakumwambia ili mimi nikupatie nasaha, chukua sharti kwamba utafuata kile nitakachokuambia. Ina alaika illa albalagh, na si lazima wewe ukitoa nasaha uwe wewe ndio uko katika haki, unayemnasihi kwa batil. Na si lazima wewe ukitoa nasaha uwe wewe ndio una elimu, unayempatia nasaha ni jahil. Imam Ahmad ibn Hanbal alinasihiwa na mwizi mpaka akisema rahimallah Abul Haytham. Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal akimuuliza Abul Haytham ni nani, akamwambia ni mwizi aliyeninasihi ndani ya jela. Mimi nimevumiliwa kupigwa mijeledi zaidi ya 80,000 maelfu kwa sababu ya uwizi. Ni aula wewe uko katika haki uvumiliwe upigwe kwa sababu ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno yalitoka kwa mwizi. Jambo la mwisho, naona time imekwisha. Umma huu ni ummatul wasat wal i'tidal, ni umma ambao kwamba uko kati na kati, uko kati baina khawarij na murji'a, uko kati baina mushabbiha na mu'attila, uko kati na kati. Khawarij wanasema anayezini ni kafiri, na murjia wanasema mtu azini alewe bado ni muislamu vile vile, la yadhuru ma'al imani dhanbun kama annahu la yanfa'u ma'al kufri ta'a. Wanasema kama vile kafiri akimtii Mungu apati thawabu, basi hivyo hivyo muumini akimwasi Mungu apati dhambi. Kwa hiyo sisi Ahlus Sunna wal Jamaa na sisi umma wa mwisho tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katikati.
Tunamwambia huyu khawarij anayesema anayezini ni kafiri, la, si hivyo. Anayezini amekosea na yuko baina insha Allahu adhaba wa insha ghafara la. Na tunamwambia huyu murjia kwamba Uislamu unadhurika na madhambi, na lau ingekuwa imani ya mtu haidhuriki na dhambi, basi hakungekuwa na tofauti baina masahaba na sisi, kwa sababu sote tuna imani. Tofauti iliyoko ni kwa sababu yazidu bitaati rrahman wa yankusu bitaati shaitan. Na hii ndo aqida ya kisalafi ahlusunna wal jamaa, ile ambayo kwamba mnaona sisi hatufai kuingia ndani yake, lakini tutabakia tutasema wallahu khairul hakimin, Allah ni mbora kuhukumu. Wewe tuite majina unayoyataka na wewe jiite majina unayoyataka, lakini mwisho wa kwisha, inna Allaha lan yahkumakum biasamikum wa innama sayahkumukum biaf'alikum wa akhlaqikum wa bima tadakhirunahu fi qulubikum. Lengo langu sijaongea haya kumkejeli yoyote, nimeongea haya kwa sababu nina ghira ya ndugu zetu. Yani subhanallah, leo kijana anaweza kukaribisha mahali bil ihtiram wa tawqir, kesho akienda kusoma kwa watu fulani akuone wewe ndo mjinga kushinda watu wote na yeye ndo msomi. Tuelekea wapi Sheikh? Dini hii ni dini ya akhlaq, dini hii ni dini ya adab, dini hii ni dini ya kumfanya adui awe kipenzi. Lakini leo wafanya kipenzi awe adui. Ni dini gani? Hili ni jambo la kwanza nimeliongelea leo, na bado kuna mambo matano yamebaki. Kitu cha kwanza tutoke hapa tujue, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Na Ijumaa ijayo tutaongelea Muislamu maadamu amedhihirisha Uislamu wake, ni wajibu wetu tumpatie haki zake kama Muislamu, tusimnyime haki zake. Maadamu amedhihirisha Uislamu wake, ni wajibu kila mmoja ampatie haki zake kama Muislamu. Na inshallah tutaongelea pale tutakapojaliwa kupata nafasi ya khutba hizi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Allahumma khtim bis salihati a'malana. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fil maut وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.